Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ashura Mtwange, naibu wa Amirati mkoa wa Iringa. Tupo kwenye eneo la Kitwiru ambapo tunakusudia kujenga kituo cha mabinti, na majengo tunayotegemea kuwepo ni chuo chenyewe ambacho kitakuwa ni chuo cha ufundi, kutakuwa kuna msikiti, kuna nyumba ya mwalimu na ofisi. Tunawakaribisha watu wote katika eneo hili na tunategemea kuwa na tamasha mwezi wa 7 mwaka huu. Watu wote tunawakaribisha, wanawake kwa wanaume, watu wa mikoani na ndani ya mkoa, vijijini kote tunawakaribisha sana kuja kushirikiana na sisi hiyo mwezi wa 7 kwenye tamasha letu kwa ajili ya maandalizi ya kujenga kiti na mambo mengine yatakayokuwepo kwa kipindi hicho.
Naitwa Mwajuma Saidi Mgongolwa Kalenga. Tulianza kusafisha kiwanja, tumesafisha kiwanja, tukawa tumeanza msingi wa kujenga sehemu ambayo ya kujihifadhi kama kutakuwa na mvua na vyoo. Ndipo sasa tukaanza kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo tulianza kulima alizeti, mahindi na viazi. Yote hiyo ni kuendeleza Uislamu. Kwa hiyo sasa hivi ndio sasa tunafanya mipango ya ujenzi wa msikiti na chuo. Chuo chenyewe cha mabinti wa Kiislamu, aidha hata kama sio Waislamu, lakini sisi tunaendeleza Uislamu. Kwa hiyo hivi sasa hivi kitu kikubwa tunajipanga si wenyewe wanaharakati kufanya mipango ya kuchangiana kama tutapata misaada. Kwa hiyo tunaomba wafadhili watusaidie, lakini na sisi tuko pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu naitwa Mariamu Ibrahim Kiao, natokea msikiti wa Kitayawa, ni amilati wa kanda ya Kilolo DC, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Iringa. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili namna ambavyo tutakavyoendesha ujenzi wa kituo chetu, na kwa sasa bado tunachangisha fedha, tunakusanya na hizo fedha kwa ajili ya kupima kiwanja chetu na uchoraji wa ramani. Baada ya hapo ndipo tutakapoanza utekelezaji wa ujenzi wa kituo chetu cha wasichana kwa ajili ya mafunzo mbalimbali yakiwemo mafunzo ya dini.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa jina ninaitwa Halima Mtaki, mhazina Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Iringa. Nipo hapa kwenye uwanja wetu ambao tunategemea kujenga mahadi ya mabinti wa Kiislamu. Kwa hiyo hapa tulipo uwanja huu baada ya kuwa tumeupata, tuna changamoto moja. Kwanza tunatafuta wafadhili ambao wataweza kutusaidia kujenga majengo. Tunategemea kujenga msikiti. Jengo la kwanza tunalotegemea ni kujenga msikiti. Na mpaka dakika hii sisi wenyewe tumejikusanya kusanya pamoja na baadhi ya Waislamu tumeweza kujenga vyoo vyenye matundu 6 ambayo vitakuwa ni M na K. Pia mwaka huu tulijaliwa tukalima ili eneo tumevuna alizeti. Tulilima alizeti pamoja na mahindi na mazao madogo madogo kama vile karanga na viazi vitamu. Changamoto yetu tulio nayo hapa, hatuna fedha, yaani hatuna wafadhili wa kuweza kutusaidia tuweze kujenga msikiti kwanza. Jengo kuu la kwanza tunalotegemea kujenga ni msikiti kwanza. Tukishajenga msikiti, basi majengo mengine yatafuata. Hivyo basi tunawaomba kina Waislamu wote wa mkoa wa Iringa na mikoa ya jirani pamoja na Tanzania yote, pamoja na walioko wa Tanzania wote walioko nje, hata watu binafsi walioko nje, tunaomba mchango wenu wa hali na mali. Tunapokea kila kitu tunachotarajia kupata hapa, kama vile nondo, mabati, simenti na vitu vingine kadhalika. Tuna akaunti yetu wapi? Tawi la NBC namba 0281 53 00 00 20. Itakuja Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Mkoa wa Iringa, tawi la NBC Mshindo. Namba za simu muhazina wa mkoa inakuja na Tigo Pesa 0672613057. Voda M-Pesa 0757 38 47 08. Jina linakuja Halima Mtaki. Neno la ziada, ninawaombeni kwa udi na uvumba Waislamu wote wa ulimwengu huu, nikianzia hapa mkoa wa Iringa, mikoa jirani, Tanzania yote na nchi za nje walioko nje. Tunaomba msaada wenu wa hali na mali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa majina naitwa Halima Isa Sleyum, mlezi wa Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Mkoa wa Iringa. Hapa tuko katika ardhi ya baraza ambayo tumeipokea kutoka katika familia ya kina Mwalimu Mdemu walioko Kitwiru, na eneo hili ni Kitwiru pia. Eneo hili lina ekari 4 takriban. Tulipata ardhi hii ni sadaka ambayo imetolewa na familia hiyo kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu, na sisi tukaipokea kwa mikono miwili kwa malengo ya kujenga kituo ambacho kitaeneza Uislamu katika jamii. Baada ya kufanya utafiti katika kipindi hicho tulipokea ardhi hii, tuliona kuna haja ya kujenga maahadi ya mabinti wa Kiislamu hata na wakina mama pia. Ni baada ya kwamba katika kutembea kwetu, katika kupokea malalamiko kwa Waislamu walio wengi kwamba wanahitaji elimu hasa kwa mabinti. Kwa hiyo sisi tukaonelea kwamba kituo hichi ni vizuri, eneo hili ni vizuri tufanye harakati za ujenzi wa mahadi ya mabinti ili wajifunze dini yao na stadi za kazi. Eneo hili tumelipata, lakini kuna changamoto ambazo zinatukabili. Changamoto zenyewe ni fedha za ujenzi wa mahadi hii. Hatua za usajili wa ardhi alhamdulillah zimekwenda vizuri. Tayari tuna kibali cha ujenzi na tumeshaanza baadhi ya maeneo kujenga, lakini tukiwa ndani ya maandalizi ya ujenzi wa msikiti. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wale wote wapenda kheri ambao wapo, naamini wapo ndani ya Tanzania, wapo nje ya Tanzania, waje wajitolee katika ujenzi wa mahadi hii, kujenga msikiti. Tuna bwalo la chakula, tuna madarasa, tuna hostel, kuna jengo la utawala. Kwa hiyo shima alaikum, yoyote ambaye yuko tayari aje. Lakini pia tuna ofa ambayo tumeitenga hapa kwamba ukija ukasema mimi najenga, nachagua jengo moja nijenge, tunakupa ramani. Muhimu utekeleze malengo yetu au vigezo vitimie, utajenga. Alafu ukitaka kusema mimi naita jina la babangu, jina la mamangu, naliandika hapo, tutakukabidhi. Au nitaandika jina la mkoa wangu niliotoka, au wilaya yangu, au watu wa kale, unaruhusiwa. Hata ukija kaandika Mkwawa, hata ukija kuandika Kinjekitile Mkwawa, nani wowote utakao kuja kuandika, sisi tunapokea. Muhimu utukabidhi majengo yakiwa yametimia. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.